Unajua unachokifanya unisaidie. Unachokifanya bro unisaidie.
Nipo hapa kwa ajili yako.
Basi bro ndio hivyo yani. Unajua kilichotokea nyumbani nimemkuta wife pale ni hayuko sawa. Kwa hiyo katika kumweka sawa na nini nikajikuta mwanangu katika kutaka kumuita nikajikuta nalopoka namuita mwanamke wangu yule mwingine ambaye tumekutana naye kwenye fumanizi kule. Yaani Lulu ndio sasa nikamuita mara nikajikuta kama kumuita na jina kalishana namuita Lulu mwanangu.
Na Lulu.
Yaani wife ka mind kinoma.
Tena mdogo wangu.
Wife ka mind kinoma, ni hata hapa sielewi. Ndio maana nimekuita hapa bro. Yaani hapa sielewi.
Sikiza mdogo wangu. Kwani yule Lulu siku hizi toka siku hizi ilikuwa imeshaisha? Ashakutafuta tena?
Mimi sitaki hata kumsikia.
Iwe hivyo sema nini? Shemu anasemaje lakini?
Haelewi, ndio maana nimeamua kutoka hapa nikuita bro, labda pengine unaweza kunishauri kitu mwanangu. Sielewi yani hapa nasema sielewi.
Kama endi sana.
Sio nikwambiaje.
Sema nini? Wewe ni mtoto wa kiume. Ukifikiria sana unakuwa unaiangusha familia yako. Wale watoto wote wanakuangalia wewe. Out.
Nyumba ya moto.
Fanya kitu mdogo wangu. Achana hiyo kitu, tutaenda kulimaliza. Hebu tufikirie kwa tupo sehemu ya starehe mdogo wangu. Kunywa mdogo wangu. Tumezaliwa kwa ajili ya kitu alafu mdogo wangu. Angalia upande wa pili kule mdogo wangu. Kuna watu wazuri pale mdogo wangu. Unaonaje?
Yaani unajua wewe unachokifikiria labda pengine hivyo, lakini mimi akili huko haipo kabisa bro, haipo.
Hebu achana, tuko sehemu ya starehe mdogo wangu.
Mimi saizi nina changamoto. Alafu issue za wanawake mwanangu mimi niko mbali nazo sana.
Hiyo mdogo wangu, nisikilize mimi ninachokuambia, tuko sehemu ya starehe mdogo wangu. Hebu tupate kwanza mambo yangu yale. Hujaona mdogo wangu? Au umeshanisahau mdogo wangu?
Sikia. Kama unahitaji mwanamke unaweza ukamuita ukawa naye, lakini binafsi nataka kuwa mwenyewe.
Sawa.
Ndio maana nimekuita. Nimekuita wewe lakini sihitaji mwanamke.
Sikiza mdogo wangu, vitu kama vile vinakupotezea mawazo kabisa.
Kwa nini mimi hapa na mawazo ya nini? Si kwa ajili ya wanawake hao hao.
Najua mdogo wangu.
Sawa mdogo wangu, naona wale kaka pale kama wanatujadili hivi. Ya, punguza stress mdogo wangu, haya ni mambo ya kawaida tu, yatapita. Sawa.
Sehemu ya starehe. Watu wazuri wale pale wako mbele yako afu unaangalia tu mdogo wangu. Wewe ni jembe.
Ngoja tuone itakavyokuwa.
Au unasemaje mdogo wangu? Nakubali sana mdogo wangu.
Mwanamke, unaona mwanamke upande huko yule kama ana stress hivi.
Alisuka.
Yule aliyesuka. Yule mwanamke mimi namfahamu. Ila nishai kumtongozaga alinitolea nje.
Mdogo wangu. Kweli.
Ndio nakwambia.
Hebu achana hiyo kitu bwana. Sasa fanya kitu kimoja. Tuandalie vinywaji, alafu tuone mwisho wa siku itakuwaje. Tutaishi nao leo mdogo wangu.
Sema bro mwanangu wewe bro.
Mimi naamini leo tutaishi nao hao.
Una kitu wewe. Una kitu. Sema sio kesi.
Yaani mtoto wa Kiarabu nimemuelewa sana.
Ule upande hivi.
Nimemuelewa sana yule.
Poa. Basi ngoja.
Sasa nini?
Yeah.
Unajua tuandalie vinywaji, halafu tuombe tukae meza moja.
Yeah, okay, sema tununue tu vinywaji, mimi na stress sitaki kutukana na mwanamke sasa hivi.
Mdogo wangu, hebu achana mawazo basi, nishakwambia basi.
Basi poa, natuwai.
Mdogo wangu, nipo kwa ajili yako mdogo wangu.
Hey sister. Uko uje? Poa vipi? Go fresh. Kama utojali natamani waongezee vinywaji.
Asante.
Katoni moja ni shilingi ngapi?
30,000.
30,000. Yeah, okay. Ongezeni moja basi.
Asante.
Yeah, okay.
Mdogo wangu mimi nimekwambia.
Umetuongezea vinywaji.
Kusema kweli dadangu, sasa mimi habari za wanaume sitaki kabisa.
Basi sawa, tunywe.
Fau. Napiga simu zangu haupokei mpaka napata wasiwasi kwamba una shida gani. Hapa tunakujaga tukiwa pamoja. Sasa inakuwaje tena uko peke yako?
Hapa. Hivi unajua tumetumia shilingi ngapi mpaka hapa sasa?
Yaani sijakuelewa.
Utanielewa tu.
Sasa ina maana yani unajua unanipa ugumu wa kuelewa kitu. Yaani mpaka saa hizi napiga simu hupokei, halafu nakukuta huko club uko peke yako na rafiki yako. Sasa imagine, yani unafikiri nafikiria nini kwenye akili yangu? Nini shida kwani?
Unataka kujua shida iliyopo? Fanya basi ulipe hizi bili zote.
Yaani mimi leo nilipe hizi bili.
Yeah.
Yaani kwanza umekuja peke yako bila taarifa mimi, afu mimi nilipe bili, inawezekana vipi?
Kama nashindwa kulipa hizi bili naomba unitokee hapa.
Ah, Fau. Fau.
Toka!
Yaani tumefika huko. Na isitoshe kwamba unanifukuza wakati nimekuja mimi.
Toka!
Yaani
Toka!
sasa shemeji.
Ishia hapo hapo. Shemeji kwa nani?
Mbona mimi sielewi sasa?
Uelewi nini?